Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, ni siku nyingine ambapo tunapatana hapa leo hii tukiwa tunafanya uelimishaji kuhusiana na masuala ya civic education to voters. Hii ni mada ambayo inastahili kuwafikia wakazi wengi wa kaunti ya Taita Taveta kwa sababu ya umuhimu wake, haswa ikikujia wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Ni wakati mwafaka, mpenzi mtazamaji, wako wewe kuweza kuelewa jinsi ambavyo utakavyopiga kura, jinsi ambavyo unapaswa kuhakikisha kwamba viongozi wameweza kuwajibika ipasavyo. Na leo siko peke yangu studioni, niko na mgeni studioni ambaye atakuwa anajitambulisha, atuelezee kwa kina mambo mengi kuhusiana na mada hii ambaye atakuwa anaichanganua kwa kina. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, usibonyeze kidude, hapa ndipo moja kwa moja. Karibu sana ndani ya studio zetu.
Shukran, shukran Mwakoma
Ndio.
kunialika na kwa kunikaribisha studioni.
Ndio.
Kwa watazamaji, ningependa kuwasalimia, niseme habari yenu na ya jioni njema. Mwasinda mana. Kwa wale wote wanaonitazama kutoka Mbololo, kutoka Taita na tuseme Kenya yote kwa jumla, ama wale ambao ni wakazi wa Taita lakini wako nje ya Taita. Ningependa kujitambulisha kwa majina, naitwa Humphrey Mwamburi Mjala na nina azma ya kuwa MCA Mbololo Ward 2027. Nafikiri niliona ni muhimu sana tujadiliane maswali kadha ya kadha ili wapiga kura wetu waweze kuwa na kuelimika na kujua ambaye anayejiri na yale ambayo yanastahili kufanyika.
Ndio.
Asante sana Bwana Mwakoma.
Ndio, karibu sana. Hii mada ni mada ambayo inastahili, lakini wengi wa wapiga kura huwa haiwafikii wapiga kura wengi. Ungependa tuweze kutuelezea mbona uliweza kuwafikia kuweza kuzungumzia mada hii?
Ningependa kuzungumzia kuhusu hili jambo kwa sababu mara nyingi tunalalama kwa nini mambo hayaendi vizuri. Kwa mtazamo wangu, ningependa mambo yafanyike tofauti na watu wapaswe kuelewa ya kuwa umuhimu wa kupiga kura. Ndiposa nikaamua kuchukua hii jukumu ya kuja kuongea na wapiga kura wote kwa ujumla, yeyote ambaye anayesikiza apate kuelimika na apate funzo moja ama mbili.
Ndio. Na what is civic education?
Civic education naweza changanya niseme kwa kimombo,
Ndio.
it is enlightening the voters about why they should vote, why are they voting, and what needs to be done so that they can make appropriate decision when it comes to the voting day.
Ndio. Na ili swala la civic education, umeona kaunti ya Taita Taveta imeweza kufikia wapi katika kukabiliana na swala hili?
Kwa mtazamo wangu kama Humphrey Mwamburi, mzaliwa wa Taita Taveta County, ningependa kwanza kujijulisha kusema kwamba mimi ni mzaliwa wa Mbololo.
Ndio.
Nimezaliwa hapa Moi Hospital, nikalelewa Voi, nikasomea nursery Voi, nilipofika standard 1 nikaenda Kirutai Primary, nikasomea rural. Nilipofika klasi cha sita, standard 6, nikapoteza rafiki yangu, alikuwa rafiki wa karibu sana. Nikamwambia mzazi wangu nashindwa kwenda hii shule maana rafiki yangu nimempoteza. Kila wakati ninapofika shuleni nina shida na kuto, I can say, accepting ya kwamba I have lost my friend. So babangu akanileta Voi Primary, nikaingia standard 7, standard 8, nikamaliza, nikaenda Voi Secondary, nikasoma form 1 mpaka form 4. So nimelelewa maisha ya mjini na maisha ya rural.
Ndio.
Ningependa kusema kwamba hili jambo la civic education ni mara nyingi sana mambo yanaendelea na yanafanyika kwa vibaya, lakini watu wengi huwa hatuwezi kuelewa, tunabaki tukilalamika na kulalamikia mambo ambayo hayastahili. Ningependa kuanza ya kwamba tunapopiga kura baada ya kila miaka 5, Tukishamaliza huwa tunarudi manyumbani, tunashangilia wale ambao wamepigia watu wao wameingia, wale ambao wamekosa wanahuzunika kidogo, ni mambo ya siasa vile inakuwa. Lakini hapo ndio watu huanza kupotelea. Mara ya kwanza huwa watu wanaitwa kwa public participation, ambapo inakuwaga ya kwanza kabisa kwenda kujadili kitu inaitwa County Integrated Development Plan, CIDP. Hiyo ni mambo, mipango, mipangilio ya miaka 5 ya ile serikali imechaguliwa. Gavana aliyeingia kwa miaka 5 atafanya nini? Mara nyingi watu wengi huwa hawawezi kuaccess hiyo document kwa sababu wanapo access hiyo document watakuwa maswali ambayo viongozi hawataki kuulizwa. Maana tunaweza sema it is a marking scheme. The moment imekuwa compiled na executive ikapitishwa, that is a marking scheme. After 5 years we are supposed to take the CIDP, tuseme bwana governor umefanya nini na nini na nini hapa. Mara nyingi viongozi huficha wapiga kura. Sasa wapiga kura hubaki wakisema hatujafanyiwa, hatujafanyiwa, lakini yale mapendekezo walikuwa wamependekeza na yakawa documented, lakini hawajui ni gani ilipewa priority, maana si yote yanaweza kuwa captured. Huwaga wako kwa giza na hiyo document huwa haionekani. Na ningependa kuchallenge kwa wale wasikilizaji wote, kama wewe you have never been part of the executive from the first government, second and the third, ni nani ako na copy ya CIDP ya serikali ya kwanza, ya pili, sasa tuko serikali ya tatu? Hakuna mpiga kura huruhusiwa kuona hiyo document kwa sababu that is where they hold their leaders to accountable. So huwa inafichwa na mtu anaenda miaka 5, tunabaki tukibahatisha ni nini na nini tutaangalia ndo tujue kama kiongozi anafaa ama hafai kuendelea ama kwenda nyumbani. Hiyo ni ya kwanza. Tunapomaliza hiyo, huwa watu wanaitwa kwa public participation ya annual budget. Watu wanatoa mapendekezo, wakishatoa mapendekezo, executive wanaenda wanakaa chini, wana draft budget. Inaletwa bunge, ma MCA wanaangalia. Mimi nitakapokuwa kama MCA, ama jukumu la MCA hapo ndo representation inaingia. Nachukua zile minutes zimefanywa na executive, naangalia katika zile minutes ni nini kilipendekezwa na ni nini kimewekwa kwa ile budget. Mara nyingi watu hawajui na hawafuatilii. Wakishatoka public participation, wameandika signature zao na majina, wanaendaga nyumbani wakingoja maendeleo yafanyike. Maendeleo hayafanyiki. Kisa na maana, viongozi wanajua hawa jamaa hawajui ni nini kiko kwa budget na hawajui nitaenda kuwafanyia nini. Sasa inakuwa kazi rahisi kwao kuja hata kudanganya watu. Jamani, mnaona tunafanya, mnaona. Kiongozi anayefanya maendeleo hataweza kueleza mpiga kura maendeleo amefanya, maana maendeleo si kitu inafanywa kwa kufichwa, ni mambo inafanywa wazi na yanafaidi mwananchi. Unapofanya kitu kimefaidi mwananchi, basi haina haja yoyote ya kwenda kuambia mwananchi nilikufanyia, maana amekiona. Sasa hapo huwa tumepotea, na ndio maana inakuwa tunabaki tukilalama tukisema viongozi tabia zao za personal. Hatuendi tuseme bwana, leta budget hapa tuione, tukuambie financial year ya kwanza ulifanya nini, haujafanya kitu. Sasa hapo ndio watu wanabaki wakisema miaka 5 si mingi. Mpiga kura anasahau ya kwamba kuna njia ya kutoa kiongozi uongozini, lakini sisi kila mahali kiongozi akishaingia mwaka wa kwanza hajafanya, watu husema tumekupa miaka 5, usione miaka 5 ni mingi. Hatuwezi kuruhusu viongozi waendelee kutuibia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kuna kipengele, kuna mwafaka, njia mwafaka ya ku collect signatures na MCA atolewe, atoke mamlakani. Hiyo watu hawajajua bado. Hata ukiuliza watu wanakwambia tutafanya nini? Tushafanya makosa kumchagua, mwache amalize yake 5 aende. Hiyo ni makosa. Usipofanya mwaka wa kwanza, wa pili, unapaswa kuondokea, na kama hutaondokea kwa mapenzi yako, basi mwananchi ana nguvu. Hii katiba ilipitishwa, imepea mwananchi nguvu ya kuwa anaweza amua kiongozi aendelee kuwa mamlakani ama atoke. Sasa hapo hilo jambo ukiangalia, watu wengi huwa hawaelewi ya kuwa there is that window we can make an MCA or even a governor if we push the MCAs aende even half term, vile ambaye Riggy G waliona alifanyiwa.
Hiyo ni mfano ambao nimewapea, sisemi ati nashangilia Riggy G alitolewa, lakini that is an example I'm giving ya kwamba kama huwezi kufanya kazi, basi hatuwezi sema tunakuambia tunakungoja kwa miaka 5. Sasa hapo ndio ningependa kwanza kusisitiza, unapoenda public participation, ukimaliza fuatilia MCA wako aliweka ni nini alihakikisha kimewekwa kwa budget kwa yale mambo mmependekeza. La pili ni kwamba unapopendekeza jambo haswa la maendeleo na minutes zichukuliwe, executive waende waweke miradi zao ambazo hazijakuwa proposed na mwananchi, basi mwananchi anaweza enda hata kotini kusimamisha budget processing ya hiyo county. Hiyo ni kitu ambacho watu wengi husema, sisi tulienda lakini mapendekezo yetu haikuchukuliwa, hata hatukuona hata moja imefanyika. Ni kwa sababu kuna viongozi ambao wako na njama fiche, wanataka kufanya miradi ambayo itawafaidi wao kimfuko ama wao mahitaji yao vile wao wanataka, ambapo hiyo ni kinyume cha sheria. Sheria inasema chochote kinachokuwa kwa budget lazima kitoke kwa mwananchi. Budget ni ya mwananchi, na budget inapaswa kila kitu kilichoko hapo ndani kiwe kimetoka kwa mpiga kura ambaye ni mwananchi. Sasa ningependa kusisitiza, watu wanapoenda public participation, mkimaliza, yule kiongozi atakayeingia, maana mimi nawania kiti, kama nitakuwa nimeingia, hiyo budget nitaichukua niiletee wananchi waione, ndio baada ya huo mwaka ukifika mwisho wataniuliza ni gani imefanyika, ni gani haijafanyika. Mimi sina pesa za kufanya budget. Kazi ya MCA ni representation, oversight and legislation. Niko pale kutunga sheria za kusaidia watu wangu wa Mbololo na Wataita. Niko pale kuhakikisha kile kimejadiliwa na mwananchi kwa mkutano wa public participation kweli kimezingatiwa na kimeheshimiwa na kimewekwa kwa budget na nimeipitisha, imeenda Nairobi, mambo yaje yafanyie mwananchi. Saa ile mambo yamepitishwa kwa budget, pesa ikakuja, mradi umefanywa, mradi uliofanyika umefanyika kisawasawa. That is now an oversight. Umefanyika kisawasawa, tunasema asante. Umefanyika vibaya, mimi ndio napaswa kuwakilisha wapiga kura wangu kama MCA wao kwa executive, nipeleke maswali. Na niko na nguvu nyingi sana. MCA anaweza futa governor, lakini president hawezi futa governor. Sasa hii madaraka yote MCA amepewa na nguvu, ni kumaanisha ya kwamba governor asije akaleta mchezo na timu yake executive kufanya nini? Kutimiza mambo ambayo yamependekezwa na mwananchi. Ndio maana the drafters of the constitution, they were very deliberate. Wakafanya MCA arepresent watu kwa executive na ward admin arepresent governor kwa watu. Sasa kinachoendelea vibaya kwa watu, communication ya governor ni ward admin. He is the link between watu na executive. Mimi ni the link between the executive na watu, lakini na represent watu. Sasa unaangalia mambo mengi kama hayo huwa hayafanyiki. 'Cause ningependa kusema hata ward administrator anapaswa kuandika ripoti akitumia budget, lakini wengi hawapati hiyo budget, hata hawaijuagi kuna nini. Ward administrator is supposed to write the report. Financial year budget zilikuwa ni ya hii pesa, haijafanyika. Bwana governor, sijui ni nini kinaendelea, hakijafanya, because yeye ni macho wa governor. Governor hawezi jua kila kitu ambako kunafanyika mashinani. Macho yake ni ward admin. Ndio maana kila ward iko na macho ya governor ambaye anaangalia. Ndio maana hilo jambo nimesisitiza, kwa sababu mimi kama mkaaji wa Mbololo, budget ya 2024, 2025, 2026 iliwekewa miradi ambayo iko, na niliiposti sana kwa mitandao, worth 26 million 500. Na kwa hiyo miradi yote hakuna mradi umefanyika. Kisa na maana, siwezi kimbia kwa gavana kwenda kumuuliza kwa nini haijafanyika. Nauliza MCA wangu, kwa nini mambo haya hayajafanyika? Akikosa kunijibu, ninabaki kwa giza. Maana yeye ndio macho yangu kwa executive. Kwa nini bwana, miradi tulipitisha bunge, waziri anasema pesa imekuja na haijafanyika. Sasa tunabaki tunasukuma MCA, MCA aende kwa bunge, aitishe executive, team executive, aulize maswali, apewe majibu, arudi kwetu, aje atuambie jibu nimepewa ni hili na hili na hili. Na kama MCA ambaye amedhaminiwa na watu kuwa represent, akiona majibu yaliyopewa si sahihi, basi ana jukumu la kuchukua step Further ili kuweza kuhakikisha mambo yamefanyika. Ndiposa nikasema lazima nielimishe mwananchi apate kujua haki zake, maana anapojua haki zake, basi kiongozi yoyote atakayeingia, awe ni governor, awe ni waziri, awe ni CCO, awe ni MCA, ana jukumu la kujukumika afanye jambo ambalo anastahili kufanya.
Ndio, tukiangalia hizi ni vitu ambavyo viko, lakini wale wapiga kura huwa hawatilii maanani. Tatizo unaweza ona liko wapi?
Ni kwa sababu tumedevelop culture ya kwamba tunapopiga kura, zile mambo zetu zote tuko nazo tunaziachia miongoni mwa kiongozi. Tunapoachia kiongozi mambo yote ambayo sisi tungetaka kufanyiwa, majukumu yote ambayo kiongozi anapaswa kufanya, alafu hakuna mtu anamfuatilia, basi ina maana ya kwamba yule ambaye amejituma kufanya atakuja kwa mwananchi amweleze, lakini anapoona mwananchi hashughuliki na yeye anazembea kazini ama anafanya mambo ambayo hayastahili kufanyika, ndio maana unaona mara nyingi wao wenyewe hufanya makusudi. Mimi ningependa saa ile tumemaliza kufanya budget ikawa approved Nairobi, ikaregeshwa control of budget. The moment I approve the budget, kila mtu ako na haki kwa access your budget, lakini Taita hii sijaiona ikitokea. Njama yenyewe sielewi ni nini, lakini ukiniuliza kwa undani wanajua zaidi. Kwa nini viongozi hawataki kuambia wananchi haya ndio mambo tumetenga kuwaambia? Kuna sababu, na kwa sababu hajanieleza sitaki kuspeculate wanafanya nini, lakini usipofanya maendeleo na tusipoona pesa tutajijazia kama mwananchi, tutajaza mambo ambayo tutafikiria, na yale tutafikiria tutasema tuko wrong, tutasema tuko right, maana hivyo ndio imetokea.
Ndio, ukielezea hii budget processing and all this, kuna yule mkazi kule mashinani ambaye haelewi this process, na yule mwanasiasa akiingia katika mkutano huwa anaeleza tu, anamweleza nimefanya kuna hii na hii, ile juu juu, lakini yale mambo ambayo huyu mwanasiasa hataki yule mpiga kura aweze kuyajua, hawezi kuyasema, huwa anayaficha. Na wale ambao wanajaribu kuongea huwa ni kidogo sana, majority huwa wakishaambiwa wametulia. Hili ni tatizo kubwa ambalo liko na wapiga kura wengi ama na wakazi wengi, na kulitatua huu unaona inachukua aje?
Ninahimiza wapiga kura wajitume, kwa sababu vile wanavyochunguza viongozi na tabia zao baada ya kuwapigia kura, watuchunguze pia kwa matendo yetu na yale mambo tunapaswa kuwafanyia, kwa sababu mara nyingi wapiga kura wanaachia viongozi mpaka wanaingia tamaa ya kuibia. Leo hii ukinitisha budget nikiwa nimeingia ofisini mwezi wa kwanza ama wa pili, nikupe nikiwa shamaliza budget processing, uwe nayo, hakuna kitu siku nitakuja kukudanganya. Nikija kukuambia ati ho mjue kuna kitu kama ine, utatuambia wewe unafanya representation, you are representing us to the executive, give us the status of this project A, B, C mpaka 11, kama ziko 11, kama ziko 12, tupe ninio. Lakini kama nimefanya hizo miradi zinaonekana, hakuna mwananchi ataniuliza. Lakini nisipofanya, basi nina jukumu la kufuatilia nijue kwa nini hili halijafanyika, niambie mwananchi. Na kama mimi kama kiongozi naye represent watu sijaridhika na yale maendeleo na yale majibu nimepewa, nina jukumu ya kuambia gavana, sasa umeshindwa na kazi, nenda ukapumzike, mtu mwingine aingie afanye hiyo kazi.
Ndio, kuna huyu ambaye anauliza, why do many citizens still lack knowledge about their voting rights and responsibilities?
Because they don't want to know about it. That is the only solution. Otherwise, if people wants to know, mtu akijituma leo hii, mimi mara nyingi watu wananiambia, oh, hukaagi Taita, hufanyi nini? Hakuna kitu ambacho kinafanyika Taita sijui. Na karne hii mambo yanafanyika yako kwa mtandao. Hili limefanywa, hili limefanywa. Hakuna budget mimi sijui ikisha approviwa. Budget ikiapproviwa nang'ang'ana hali na mali mpaka napata zile vitu zinastahili kufanywa Mbololo. Na bajeti zote niko nazo. Sitaki kuzitoa hapa ikuwe ni kama napiga mtu vita ama na challenge mtu. But nataka wananchi wenyewe, sasa ile viongozi wanakuja kuomba kura, waulize first financial year ulikuwa tufanyiwe nini na executive, alifanya hajafanya, ulifanya nini? Maana wewe ndio macho yetu. So mwananchi anapojukumika kusema Tumeenda public participation. Wengi siku hizi wanakwambia hatuendi, maana hata tukienda yale mapendekezo tunasema hayafanyike. Kwenda kwa public participation ni jukumu lako kama mpiga kura, na huendi kubembeleza ama kuomba ama kunyenyekea. Ni haki yako hiyo pesa, we ni mlipa ushuru, unapaswa ikutumikie na ikufanyie kazi. Tuangalie pesa inayokuja kwa jimbo letu, kama ile pesa wewe umefanyia kibarua ukaweka kwa mfuko. Unapopatia mtu pesa umefanyia kibarua ende ichezee, inakuwaga ni vita. Hata saa ingine watu wanaweza pigana, wapelekane polisi. Lakini hii pesa ambayo tunalipa ushuru inakuja kwa jimbo letu, watu hawana uchungu nayo. Ndio maana ukiuliza watu leo ni mgavi gani tunaletewa kwa kaunti, hakuna mtu anasema, hakuna mtu anaongea, maana hawajui. Kwa sababu ya nini? Viongozi hawataki wao wajue. Wakijua watawamulika na waulize. Na kama mtu ameingia na njama yake ya kuiba ama ya kufanya nini, hatataka mwananchi ajue, maana ukijua, ukiniuliza maswali sitakuwa na majibu.
Ndio. Now that begs the question. Kuna huyo ambaye ameuliza tena, who should take the lead in providing civic education to voters?
All the leaders. It's a responsibility of all the leaders to tell the wananchi, I have been elected as an MCA. I'm supposed to do oversight, representation and legislation. So kama kuna sheria mnaona inahitaji kipengele fulani kiende kibadilishwe, kisaidie mfanyabiashara ama mkaji wa Taita, nina hilo jukumu la kwenda kufanya. Governor anapaswa akituma ward administrator, ward administrator ajue majukumu ya governor ni nini. Anapoita kikao aeleze watu governor anastahili kuimplement 1, 2, 3, kwa sababu yeye ndio ako na kikapu cha kaunti. MCA mambo yake ni haya, atafanya hapa afikie hapa. Kila mtu akitoka aseme majukumu yake, anastahili kufanya nini. Hakuna mtu atabaki nyuma, maana huwezi jishtaki na ukose kufanya, kwa sababu watu wengi wanaona nikielimisha mwananchi ni kama mimi niko matatani. Siwezi kuwa matatani kwa sababu nimeomba kura kwenda kurepresent mwananchi. Ninapofanya kulingana na lile nimetumwa kufanya na mwananchi, basi nitasema nimefaulu, na hapo ndo wananchi wanasema raundi hii tumefaulu, tumepata kiongozi mzuri. Lakini mara nyingi tunapata viongozi wabaya, maana wanapoingia hakuna mtu wafuata nyuma kuwauliza, mumepitisha budget, je, sisi Wambololo tumetengewa nini kwa hiyo budget? Hakuna mtu anauliza. Na mimi naahidi kama nitaingia, watakaponipigia wanichague niingie, nitakapoingia budget ipitishwe ende ikuwe approved Nairobi, hakuna kanisa, hakuna ofisi ya chief, hakuna ofisi ya county commissioner itakosa kopi. Ndio hata mimi siwezi fanya jambo lolote la kufikia, hata shetani hawezi nisongelea. Maana saa zingine unasema ni shetani, kwa nini umeibia mwananchi? Ha, ni shetani. Shetani mwenyewe atanisongelea kwa sababu najua nitajukumika kufanya haya mambo yote, maana mwananchi anajua baada ya mwaka mzima nangoja kuwa nimefanyiwa nini. Sasa mambo mengi ni kwamba mwananchi ajitumi na viongozi wanabaki nyuma, wanajua nisipofanya huu mradi tutalipa hii pesa na tuigawanye, mimi na contractor tuikule na mambo yaishe.
Ndio. Na hapo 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 kuna mtu ambaye anauliza, anasema kwamba public participation is merely a formality because hata ukienda kwa hizo public participation watu tuonyesha mkono wanaongea, after hapo nothing much happens. Huu mradi unapita tu. Ni vigumu sana kuona mradi ambao umeweza kufanyiwa public participation ambao umeweza kuangushwa.
Asante sana. Mara nyingi kwa public participation inafanywa za formality mpaka wananchi sasa wamejua. Unaona vile nauliza swali ambapo ni makosa. Na kwa nini wanafanya hivyo? Wao wanafanya waonekane imefanyika, ndio mtu akienda kupinga waseme ya kwamba tulifanya. Lakini public participation hapaswi kuja na ripoti yoyote. Mwingine leo nilikuwa na mahali kikao mahali leo mchana, wakaniambia tunalitoka ripoti tuje kusoma. Nikamwambia that is illegal, hiyo ni kinyume cha sheria. Unapaswa kuja na blank sheets so that people can propose what they want for their governor and the executive to do for them. So utakapoandika mwandike, ikiwezekana msome hizo minutes zote, ndio mwandike majina yenu na msaini ya kwamba ni kweli tumekubaliana na hizi minutes, ni sisi tumependekeza. Hapo hakuna mtu anaweza mchezea na haitakuwa formality, kwa sababu mara nyingi yale mambo yamekuwa proposed last year, ndo hizo sheets wanaletewa, wanaambiwa wasome, mmekubaliana na hizo vitu, mwandike majina, msaini. So mtu mmoja akija kusimama aseme bwana, hakuna public participation ilifanywa, wanatoa documents, wanasema as an evidence ilifanyika. But in real sense public participation it is supposed to come from mwananchi, not from a leader. Mwananchi yule wa chini kabisa aende aulizwe unataka kufanyiwa nini, na ndio maana Nataka kuomba nielimishe hii. Mara nyingi tunapoenda kuongelesha wapiga kura, tuambie, "Mimi nataka kazi ya MCA," utuuliza manifesto yako yako wapi? Manifesto is a vision of a leader as a person. This is what I will want to do nikiingia. Nitakapopigiwa kura, ningependa mambo kama haya kadha wa kadha yafanyike. Lakini tukienda public participation, wakose kuyapendekeza, basi sitayafanya. Hapo ananiambia manifesto yako umeanguka, maana ulikuja ukatuambia utatufanyia ABCD. Imeanguka kwa sababu ya nini? Sipaswi kwenda kuweka kitu chochote kwa budget kutoka kwa akili yangu, inapaswa kutoka kwa mwananchi. Sheria ndio inasema hivyo. So kama nitatoa manifesto ipendekeze watu zile vitu nimeongelea kwa manifesto, watakapoenda public participation waseme hizo vitu ndo wanataka kufanya. Nitakapofanya watasema kweli yale mambo ulituahidi ulifanya. Lakini mara nyingi tunaambiwa mwananchi tutafanya hii, tutafanya, lakini tunajua hatuwezi fanya, kwa sababu kama kweli naweza fanya, and it is even illegal mi kulobby mtu aende kwa public participation aende aseme manifesto yangu vile nilifanya. That is illegal, kwa sababu itakuwa imetoka kwangu kama kiongozi. Mapendekezo yanapaswa kutoka kwa mwananchi wa chini, aseme nataka kufanyiwa hili na hili na hili. So atakaposema afanyiwe yale mambo mimi hayako kwa manifesto yangu, basi nitakuwa nimeanguka. Ndiposa mara nyingi tunaambiwa, mtuambie mtatufanyia nini, mtaambia tutatufanyia nini. Mimi kama MCA mambo nitafanya ni matatu: nitaheshimu mpiga kura, niheshimu sheria na niheshimu ya ile nini, my personal integrity, ya kwamba I cannot be compromised, mradi usifanyike. So there is personal integrity, there is respect for the voter and law abiding citizen or law abiding leader, ya kwamba vitu zimependekezwa ni hizi zote zifanyike.
Ndio. Do you think that kuna some politicians ambao wana mislead our voters?
Most of them, they don't mislead because they do not want to be quoted. But they just keep quiet and go silent so that mwananchi asifuatilie. Ndio kama kuna njama fiche, kama kuna mradi tumeutengea milioni 5 na haujafanyika na pesa wanakuambia treasury tulituma ikaenda Taita, ama Taita walileta documents tukalipa contractor na mradi hauko kwa site, hiyo pesa imeibiwa.
Ndio. After how long hii information ambayo unaongelea ya to the voters itafika pale mashinani? Because we understand that the people who do the voting, the people who attend those barazas, mostly are our mothers, our fathers from the village, and they don't actually concentrate more on these issues. After huyu mwanasiasa amekuja akaziongelea, wao tu wanakubali tu, wanaenda nyumbani, eh?
Asante sana, nafikiri nimengoja sana hilo swali. Mimi nataka kuangalia kamera na nataka kuongea na baadhi ya viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali. Mimi nimejitwika hiyo mzigo ya kwamba tufanyie watu civic education, lakini kuna makanisa ukienda leo huwezi pata nafasi ya kuongea, kwa sababu reaching out everyone in Mbololo nimalize hizo ni baraza, nitakuwa nimeita baraza mingi sana, ambapo siwezi sema mimi mwenyewe naweza kukamilika, lakini kama kuna watu wanakutana baraza ya chief, uitwe uambiwe, "Come and explain to the people." Haya, tumeenda kanisani, wanasemaga tutaki mambo ya siasa. Siasa ni nini? Siasa ni nini? Mara ya kwanza siasa Kenya imefanywa kuwa ni matusi, ndio maana wanasema tusipeleke kwa madhabahu. Lakini yale mambo ninayoongelea hapa, nikipewa dakika 10 ama 15 kwa kanisa, nitaeleza watu, and it's a program. Ningetaka bishop anisikize mahali yako, kama itawezekana, every service give 5 to 10 minutes ya nini, ya empowerment, ya civic education. That way, by empowering our people with the information, hakuna kiongozi atakuja kutuchezea vile wamekuwa wakituchezea tangu jadi.
Ndio. Hapo sasa kuna swali ambalo limeweza kuuliza, where are the young people? What should the young people who are good in the internet do to ensure now this civic education reaches every voter?
Young people, especially those ones who can access the internet, to them it is easier. The challenge can only be to our mothers, but to majority of the young people who can access internet, the information, they can get information anywhere at their comfort.
So reaching them out, it is easier. What I can request from them is let them have time, study and understand what are their rights. I'm very happy kwa sababu tangu tupate uhuru hakuna generation imesimama kama generation ya sahii ambayo inaitwa Gen Z. Walisimama kidete because they could have accessed the information. Wanajua budget imepangwa nini na nini na nini. Tumezoea viongozi wanakuja mpaka Taita from national government, wanakuambia tutajenga hii na hii na hii. Ukifuata budget hakuna. How do you expect kutuambia unatujengea barabara na kwa budget ya annual budget hakuna hiyo pesa? Sio ni uongo? So people should understand, if a leader comes on top of the car awaambie nitawajengea hiki na hiki na hiki, hata msiongee hata kubishana naye, ambia MP wako, "Bwana we, hii budget imepita, hizi vitu zimekuja zikatajwa hapa, ziko?" Kama haziko, basi mjue hiyo ni story mlikuwa mnapiga, msikize viongozi, mpige makofi, mseme hii inakuja, lakini kama haiko kwa budget, itafanywa na pesa ipi ama pesa ya nani? Hapo ndo lazima mwananchi aelewe, hasa wakina mama na hao watu ambao wanakaa hapa chini. Vijana wao najua wanaelewa, kwa sababu vijana they can access even the budget kwa simu zao kama itakuwa uploaded. Lakini kama itakuwa uploaded, kwa sababu saizi even the government is afraid of the Gen Z, hawataki kuwapa information yote, maana the moment wako na information, basi hakuna hata mbunge hata mmoja atakuja kulaghai watu hapa mashinani.
Ndio. Na kwa hii civic education, who is responsible for it?
The IEBC is responsible, the government, even the Minister of Devolution should have that part, should play that part. But most of the time they don't do it at all, at all, at all. Na hata ukienda kwa budget ya IEBC, kuna pesa imetengwa ya civic education, but mahali inapotelea hatujui.
Ndio. Na tukiangalia in the age of social media and digital, there is a lot of information that always spreads as we approach the general election. How can now social media be used to promote civic education to the voters?
I think it's a very vital organ as it stands right now. A lot of people can access information whenever they are. In fact, I'm even wondering, some months ago, I was in a meeting in Mbololo Rural, and I realized in our polytechnics we do not have even computer labs. The world is global. Today, Pope, they are conducting votes. You know, the biggest election in the world is when people are electing Pope. We have never seen insult. We have never seen fights. We have never seen goons. But we only wait for the white smoke. When they agree to each other, tunaona moshi mweupe. Na ukikaa after 10 seconds, unaona Trump amecongratulate Pope, the new elect, Netanyahu. So you realize everyone, whenever they are, they are accessing that information. So the problem and the question begs, how come there's information which is not being accessed by the people? Because in rural, tuko na polytechnic Mraru, tuko na polytechnic Tausa. If I become the MCA, or rather, if I may not even become the MCA, the next MCA who is going to be elected, anapaswa kuweka computer labs, wanapaswa kuweka walimu wa computer, such that even employing jobs, nowadays jobs are online. Saizi jobs, kazi zote za ministry, ukiambiwa uapply, you go to the cyber. So kijana anatoka Kirutai, Mkwachuni, Kirindini, Tausa, aje Voi, bodaboda inamlipisha 300, 400. Kuja na kurudi hiyo ni 800. Akija hapa anahitaji kula. Akiingia kwa cyber alipe kama 500. Apply documents zake, afanyiwe kila kitu, andike barua, aprint, ascan, asign. You realize tukizipeleka karibu na mahali vijana wako, kijana akimaliza form 4 arudi nyumbani, maana ataenda kukaa wapi? Si ataenda kukaa kwa wazazi wake. Anaweza fikiwa, he can access the computer, he can apply the job akiwa Mraru kwa polytechnic, akiwa Tausa Polytechnic, anaweza apply kazi, na siku ile ataitwa, ndio hata anaweza ita majirani ama marafiki waseme, "Bwana he, nimeitwa interview Nairobi, munichangie tikiti niende." Itakuwa rahisi. Lakini mara nyingi we lose those opportunities. Mpaka watu wanasema, "Kwa nini sisi hatusaidiwi? Kiongozi MD fulani ni Mtaita, lakini hatusaidiki." Kwa sababu hata kazi zikitangazwa, huyo MD asipochukua jukumu la kuhakikisha kijiji changu kimepata information, hakuna mtu atakuja kujua. Mtakuja kusikia watu wa KPA wameajiriwa watu 600. Lakini hatujui. Tunajiuliza, kwani hizo kazi zilikuwa advertised lini? Kwa sababu nikiwa Kirutai siwezi access internet ama nini, sitajua. Saa ile nimeona kwa news Viongozi wakilalama ya kwamba mbona watu wetu waliachwa nje, ndio tunaulizana kwani hizi kazi zilikuwa advertised lini? Ndiposa unaona mimi devolution ikiwa inafanya kazi, devolution was meant kupeleka services nearer to mwananchi, si mwananchi atoke Kirutai aje Voi kutafuta services. Ni services zifuate mwananchi. Vile wamejenga police station Tausa. Sasa saizi crime ikitokea Tausa, badala ya kwanza kupanda gari uje Voi kuripoti, at least utaripotia pale pale Tausa. Hata kwa miaka ijayo kama kutakuja kuwa na kesi, tunapaswa hata kuwekewa hata koti pale Tausa, badala ya kutoka Kirutai nikimbie Voi nije kuripoti mtu amenini, usaidizi wa polisi watakuja kusaidia hapo karibu na mambo yatakuwa nini. That is what we are calling devolution, services to the people.
Ndio. Na what is the biggest challenge that affecting the people that the services and hii civic education haiwafikii watu vizuri?
Kwa sababu nobody, most of the people who are supposed to do the civic education, they are reluctant, nobody is pushing them, and everyone, and we have taken it as a normal thing. Tutafika wakati wa kupiga kura, twende tupige kura. Whatever happens, it is none of our business. So mimi na udogo wangu ningependa yale mambo tunaongelea hapa, yoyote ambaye anasikiza akikutana na mwenzake wawili watatu, awaambie bwana, tulisikia jamaa jana akiongea akisema hivi na hivi na hivi, na hata wakiniita tulisikia maneno lakini hatukukupata vizuri, maana hatukuwa na bundles. Mimi nitaenda, badala wao kuseme watataka kuingia kwa nini waone kama, kwa sababu ninajua hali ya kimfuko ya watu. Leo vijana wakiniambia bwana, tumekutana Mkwachuni vijana 500 600 kuja tufanyie civic education, sitaogopa kuenda, maana mara nyingi viongozi wanaogopa nikienda nikiongelesha wanataka kuanza kuuliza 50 50 na 100 100. Mimi nitawaeleza, wacha niwape information bure, mjue vile mtafanya na hiyo information, which is more important even than 1,000 bob.
Ndio. Na unajua swala kubwa ambalo pia liko katika mashinani, how voters, do you think do they really understand the role of these politicians, role of the MCA, role of the governor, MP?
They don't. They don't. They don't completely. That's why hata mimi mwenyewe nikienda mashinani kuomba kura, mtu anakuambia ujue umetuongelesha lakini hatuna maji. MCA hawezi akakuletea maji. Maji utaenda kwa public participation useme sisi tumesimama na tumekubaliana kwa hii kijiji yote, hata tutaki mradi mwingine. Executive andikeni hapo, sisi tunataka maji. Minutes ziwekwe, tumesema tunataka maji. Mimi nitakuja niitishe minutes kama MCA wao, niangalie kwa ile budget imewekwa, kwa sababu maji si lazima ingie kwa siku moja. Tungelikuwa na mipango maalum ya kwamba tunatoa maji hapa yafike hapa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili yatoke hapa yafike hapa mwaka wa pili, mwaka wa tatu yafike hapa. Saa hizi hakuna mtu angelikuwa analalamika kuhusu maji Taita.
And now that unajua maji is a very serious problem, especially to Voi sub-county residents. Tukiangalia mashinani, places nyingi hakuna maji. Na who is responsible for this? Maji tunaona it is a devolved function on the county government.
It's a devolved function, but you see now the biggest problem all the time tunaambiwa pipe zimevunjika. Kweli as a county ni jukumu kubwa sana kukuambia Taita watatengeneza pipe, but most of the time ni jukumu la Coast Water Authority ambapo wanakuambia hatuna resources. That's why I'm telling you the problem with our country, the problem with our county, the problem with, I don't know whether it's the most African countries, is poor planning and priorities. Maana utapata kuna mradi umefanywa ambapo ungeweza kusuluhisha very very exact nini. Nataka kupeana mfano lakini sijui watu wataichukulia vipi, lakini huo ni kwa mtazamo wangu. Mimi ningelikuwa kama mkaji wa Voi niulizwe tujengewe affordable housing ama tupeletewe Mzima tu, hata kama itakuja ifike njiani, ama we replace the existing pipes ambazo ziko zinakatika kila wakati. Afadhali tunge replace the billions ambazo zimetumiwa kujenga affordable housing, tunge replace nazo hizo pipe, ama tujengewe sewer line. Voi ni mahali hatuna sewer line. A lot of high rise building coming up in the next 10 20 years, ni kwa sababu hatunaga mvua, lakini mvua ikiwa inaweza flood, Voi can be a cholera nini prone area, kwa sababu Kutakuwa ni sewage everywhere.
So apart from Mzima 2, what is the other solution? Because we know that Mzima 2 is very costly and requires several county governments to collaborate. What are some of the other solutions?
The other solutions is looking for donors. Like during Mrutu's time, there was a proposal. They bring water from Taveta. And there is plenty of water in Taveta. But the problem is poor planning. The donor was willing to do the project. I don't know where it came to a standstill, but the approvals were there. Nini ikachukuliwa, proposal ikakubalika na World Bank, mambo ikawa ianze, ikaenda hivyo hivyo ikapotea. So unaona, mara kwanza viongozi wetu na planning yetu, we don't give priority to things which deserves to be prioritized. Tunafanyiwaga maneno ile kiongozi ameamka asubuhi anataka kufanya. Ndio maana unaona saa hizi tungelikuwa tunaleta maji kutoka Njoro wakati wa Mrutu, Samboja, wa kujaa, tungelikuwa maji imefika. Na tuko na damu pale tumechimbiwa na wazungu kitambo wakati wa railway, iko Kigombo. Ukiulizwa nakwambia imepasuka, sijui na seep maji ndani. Si turekebishe hiyo kisima na maji itoke Njoro ije ingie hapo. Taita tutakuwa tumekomboka na maji. Inaweza kuwa ni pesa mingi inahitajika, lakini with proper planning, hata kama tutaifanya a project of 20 years, itafanyika. Yeah, the problem is huyu akiingia anafanya yake, yule akija zile mwenzake alikuwa ameanza anaachana nazo. Mnasikia kuna pending bills, watu hawajalipwa, mradi iko nusu, imeachwa hivi. So there is no proper planning. It is only planning which will save this county.
Ndio. Na sasa voters wanaweza juaje kwamba hizi ni ahadi za kweli na hizi ni za uongo?
Mara nyingi inakuwaga ni ngumu kuelewa, kwa sababu kama hujui itakuwa ngumu sana, kwa sababu kuna wakati wa nyuma, wakati ule Wachina walikuwa wamejenga lami, wakasema wanataka kupeana 200 million giving back to the society, social responsibility. Mimi niliona proposal ya kwamba maji itolewe Voi ipelekwe Maribeni iende mahali governor alikuwa anataka kujenga headquarter. Nika intervene kwa hilo jambo, nikasema wacha nifanye proposal na mimi mwenyewe na MCA aliyekuwa Mwambi. Nikamwita kuja Nairobi, wakati huo nilikuwa Nairobi. Akaja tukapeleka proposal kwa China Road and Bridge Construction. The 200 million ambayo imetolewa, tushike pipe mahali kunaitwa Kisambini, mahali pipe ya kwenda Mombasa hii the main inapasuka pasuka. Inaenda kupiga kona ianze kushuka na ndani ya paki. Iko karibu na huko kuna mahali kunaitwa Kisambini. Tushike hiyo maji ikuje na Mbololo juu, ipitie Gazi, ipitie Ndome, ipitie Tausa, ikuje mpaka Kigombo. Ile kisima Kigombo ikijaa, kitambo ilikuwa inapeleka maji mpaka Taru.
Ile Kigombo Dam pale.
Yes, wakati wa railway imejengwa, maji yake ilikuwa inaenda mpaka Taru. Saa hizi Taru haiko Taita. So maji yetu tungefupisha afike Miaseni ama Makina yakuja, lakini Kigombo ikijaa maji itashuka na gradient na itaenda mpaka land mahali headquarter ilikuwa inataka kujengwa. Na mimi mwenyewe nilitoa proposal na nikaipeleka kwa China. Ukienda kwa China wako nayo. Personally tulifanya tukapeleka. Hata niko na hizo picha hapa kwa simu. 2016 June. Tukaenda kwa governor, kwa senator Dan Mwazo alikuwa wakati huo, tukaenda Kenya Railway, tukalobby. Lakini baadaye Mwambi alipokuja Taita akaenda akaona Mrutu, Mrutu akashindwa sasa, hawa jamaa wanataka maji yatoke ninio hapa kunaitwaje hapa Kaloleni, yaende ndio yapite Kaloleni yaende Mariveni, na huku Ombololo anataka maji. Ikakwama. But kitu ilikuja kunishangaza, Mwambi alikataa kushika simu zangu. Baadaye nilipouliza PA wake akaniambia, bwana, governor amesema hii mradi ikifaulu, ule jamaa Nairobi atakuja kupokonya kiti. Na wakati huo sikuwa na haja ya kiti, hata sikuwa nimeifikiria naweza taka kuomba kura. Sasa ndio unaona ni baadhi ya yule msukumo unanisukuma, nashindwa, nataka mambo yafanyike, lakini nikiwa pale nje nashindwa yatafanyika kivipi. Ndio naomba nipewe nafasi niingie ndani, niyasukume nikiwa ndani, maana yatafanyika, si mambo eti haiwezi fanyika. Tungeleta maji na ile 200 million. Mrutu baadaye nilimpigia simu nikamuuliza, mbona bwana hii mambo hutaki kusaidia Ombololo? Na ni wengi na unajua atakupatia kura. Aliniambia Kigombo yenyewe inahitaji 200 million ndio isiliwe hapo chini. Hata angelikuwa kama ananisikiza atakwambia. Nikamwambia that's a drop in ocean. Sacrifice, usifanye mradi wote Mbololo ama hata Taita. Tengeneza na hiyo 200 million ya development, Umalize hiyo kisima na maji ije. Ikifika itaenda Landi, hata Kasigau kama maji yanaweza kwenda. Na tungelikuwa tumemaliza mambo ya maji na hakuna mwanasiasa angekuja kusema naweza kusaidia kwa maji. Tungelikuwa tumemaliza, maana hilo ni donda sugu, haswa Mbololo. Hata mimi nikisikia mtu ametaja mambo ya maji nasikia uoga ndani yangu, maana naona ni uongo, tunadanganywa, kwa sababu kila mtu amekuja na hilo jambo haimeweza. Lakini Red Cross walifaulu. Red Cross wameleta maji mpaka imefika Kambitu. Sasa kama Red Cross waliweza kufanya, tungeshirikiana na wao vizuri, tukuwe na proper planning, ingelikuwa hakuna shida ya maji Taita. Lakini hayo mambo yote hatuwezi kuyasukuma tukiwa nje. Tukiwa ndani na wao wanaopiga kura waone kabisa inastahili kufanyika vipi, kazi itafanyika. Na mimi naahidi nikiwa ndani na wapropose hizo vitu ziingie kwa CIDP, County Integrated Development Plan, basi kwa miaka 5 hata kama tutakuwa tumeimaliza, lakini half of it tutakuwa tumesolve.
Ndio. Na tukiangalia, what is your message to the people of Taita Taveta concerning civic education?
Wajitume, they should source for information. Wawe na hamu ya kujua, tuwe na ile njaa na tamaa na hamu ya kujua haya mambo yanafanyika vipi.
Ndio.
Tuwache kukaa tumepea jukumu kiongozi ndo anabeba kila kitu. Kiongozi hataweza kutupeleka mahali kama hatajituma. Na tunapoona amelegea, basi tunapaswa sisi wenyewe kumtuma. Lakini mara nyingi tunafika mahali tunaanza kuzoma viongozi, tunaanza kuambia one term, tunaanza kuambia, hiyo haisaidii. Tusukume kiongozi, mwaka wa kwanza umepita, he blue, umefanya nini? According to the planning and the budget ile iko, imefanyika nini? Hata kama atakuwa amefanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ataamka. Lakini kumzoma na kumwambia one term ni kumwambia kwamba wajua baada ya miaka 5 wewe haurudi. Sasa ni kama kumpa nafasi aibe pesa zenu vizuri, akienda kistaafu akijua baada ya miaka 5 sitaru. So Mimi ningehimiza wapiga kura, mwaka wa kwanza ukipita, muweke kiongozi wenu chini.
utarudi.
Mimi hata nikiwa kiongozi nitaomba na nitarai wapiga kura, muniite kwa baraza, muniambie bwana, mwaka umeisha, bajeti yako ile ulituletea ndio hii, ni nini na nini imefanyika. Kama umeshindwa na kazi, achia mwingine afanye kazi.
Ndio. Going forward, tunaona this is a conversation. Do you think that you can expand this conversation to the grassroots level?
Yes, I can do it. Hata sihitaji any facilitation ama nini. Availability, it can be there.
Yes.
Ni ile tu nitahimiza watu ninapokuja kuwapatia civic education, msianze kukaa ya kuwa huyu bwana atatuachia pesa ngapi. Maana mara nyingi watu, hata hii manifesto mnaambiwa tupeleke. Watu haisikizagi, wanangoja uongee, ukimaliza utatuachia nini? Sasa hapo ndo mwananchi hukosa kwanza yale mambo umeenda kumweleza, kiasi cha kwamba anakuwa, huyu jamaa ameongea sana bwana, amalize tuone tutapewa nini bwana. 2022 nilienda nikaongea na nikaambia vijana, nimewaletea public ninio, what I can say, civic education, sina hata pesa kuwapatia. Nilipoenda kituo cha pili, wale vijana walikuwa kituo cha kwanza niliwapata, wakaniambia hutaingia hapa maana hukutuachia pesa kituo cha kwanza. Kwa hivyo we toka uwe. Na ni kweli nikasonga kando, nikaweka gari yangu kando, nikaongelesha wale watu walitaka kuongea, wakaja karibu wakanisikiza. Saa ile nilimaliza kuongea, nilikuwa nasikizwa na watu kama 50 ama 70, hapo wamefika 100. Kulikuwa na watu zaidi ya 500. Wakijua sasa amemaliza kuongea, anaweza kuwa kuna kitu anatoa.
Kuna kitu.
Sasa unaona hapo ndo shida zinatoka. Hata ndo unajua kumbe hata mtu alikuwa kwa nyumba yake, alikuwa ananisikiza, lakini hakuwa anatia maanani nasema nini. Anataka kujua nimemalizia hapo, sasa acha tutoke tuone atatupatia nini. So tuache kuzingatia pesa sana, maana tunakosa mambo ya maana kuliko hizo pesa. Ukipewa 100, 50, hata 1,000, alafu kiongozi umpigie aingie, aende akuibie miaka 5, ni pesa ngapi utakuwa umepoteza?
Unajua mostly wanasema kwamba watu wako njaa, huwezi kaa ukaongelesha for free. That is the problem that wanasema kwa ground.
Hata sio njaa, kwa sababu miaka 5 umekuwa ukikula nini? Ukiniambia uko na njaa kwa sababu siasa zimeanza, miaka 5 umekuwa ukikula nini? Hujakufa.
Ndio.
Hata ukija ukiambia kiongozi, niongeleshe nione kama nitasikia ama siongei, na utoke uende zako, hutakufa. Maana if you can survive for 5 years, ni nini inakufanya within 1 year, within 6 months, Ikuue kwa sababu hati nimeenda nikasikiza kiongozi. So mimi kitu nahimiza watu ni kwamba wanapojua haki zao hakuna mtu ataitisha pesa. Wanapojua, kwa sababu mara nyingi tena nataka acha niongelee jambo la pesa kwanza. Mara watu wengi sengine mara nyingi wanasema we ni mgumu, hutaki kupatia watu pesa na wanataka kiti. Uongozi si pesa. Na ndio maana MCA hasimamii pesa. MCA mshahara wake ni 144,000 kwa mwaka, ni milioni 9. Ukitaka nifanye siasa za milioni 5 6, ina maana kwamba kwa miaka 5 faida yangu ni milioni 3, na si faida, kwa sababu kuna matanga, kuna harusi, nina majukumu kwa nyumba. Sasa inasukuma kiongozi akifika pale anafikiria kuibia mwananchi. Akiibia mwananchi wanasema tulichagua mzoga. Mimi hata siku hizi mtu akinipigia simu ananiambia bwana he, tulianguka kama tulipigia mtu bure kabisa. Huwa nawauliza, ukiniambia aliyenishinda ni bure, mimi ulikuwa umeniweka wapi? Ndio sasa ikue bure alikosa. Mimi ulikuwa umeniweka wapi? Leo hii unakuja kuniambia ningejua ningekuchagua wewe. Maana yule nilimchagua he ni bure. Sasa kama bure alinishinda, basi mimi ni bure kabisa. Sasa ni kama matusi, lakini hawaelewi.
Ndio.
Wanakuja na kuambia kitu, ukiangalia kwa undani unaona bwana ni kama ananitukana, lakini indirect. Ndiposa nataka kuambia, umekuja ukapea na kiongozi 1,000, ukasema ninakufa na huyu. Mara ya kwanza ni kupoteza matumaini na uongozi. Maana mtu anakuambia afadhali yule alinipa pesa mingi ndio nitapigia. Ya maana asiyenipa pesa, aliyenipa pesa, wote wako sawa, watakapoingia watafanya the same thing. So afadhali ni reward yule amenipa hiyo ni kukata matumaini ya kwamba kuna siku tutapata kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri si pesa. Na ukisukuma kiongozi leo hii naomba kura, wananchi wanataka nikifika kila mahali na mwaga pesa na mwaga pesa mpaka jina langu na eneo ile jamaa natoa. Hiyo pesa itakuwa yangu. Hata ikiwa ni yangu, nina mke, nina watoto. Wataniambia baba, he, pesa yetu ile ulipia mwananchi umepata, tutairegesha kivipi? Kila mtu atauliza hiyo swali. Hata mtu nikienda nikiuliza rafiki yangu ambaye nimesoma naye na ako na pesa na mpato la juu kuniliko, ataniambia Humphrey, nitakusaidia. Lakini napokupa milioni 5 ujue ukiingia utaregesha vipi pesa za? Sasa hapo ndio kiongozi akiingia, badala ya kufanya maendeleo, anafikiria kuiba, alipe pesa za watu ambazo aliomba. Unaanza kuitwa mshenzi. Tulichagua mtu mshenzi, mtu bure, na mtu aliyekula pesa ni yule anakutukana. Ndio alikula ile pesa, unang'ang'ana kwenda kuilipa. Sasa unakuta inakuwa ngumu. Haya, umekula pesa. Mimi leo ukiniuzia mkate usiniulize naenda kufanya nao nini. Nikitoka na mkate wangu kwa kioski, niende niupatie kuku, niupatie umbwa, nikule na watoto wangu. Mtu wa duka hawezi nifuata kwenda kuniuliza huu mkate ulienda kufanyia nini. Hivyo ndio viongozi wanavyofanya. Wanaenda wanaomba pesa, wanakuja wanafanya ninio. Anapoingia ile kiti inakuwa ni yake. Ndio maana hataki kushare information na nani? Na mpiga kura, kwa sababu kiti si nilinunua.
Ndio.
Wewe unanifuata kuja kuniuliza maswali na uliniuzia kiti. Unaniuliza maswali kama nani? Ndio maana unaenda hospitali, uko wako, nyanyako anakufa, babako anakufa, kisa na maana hakuna madawa. Pesa ya madawa imechukuliwa na kiongozi akalipa yule bwana aliyempa pesa akakuletea wewe. Nikisema hivyo hata najua nitapigwa mawe sana hapo kwa mtandao. Kama unataka uongozi na una pesa usiongoze, ni sawa. Niko tayari kuvumilia hayo matusi. Lakini any investment has a return. I am not supposed to go round giving people money to vote me in. That already is corruption. If you are voting me as a corrupt person, what are you expecting nikiwa kwa mamlaka? Lakini saa zingine inakuwa ni system such that mwingine akienda kipeana 100, 200, uende mkono mtupu, wanakudismiss, wanaona huna maana. Na kwa sababu sitaki kuonekana sina maana, nang'ang'ana na mimi nitoe lakini ile inakula kwa mpiga kura. Hakuna siku kiongozi anapoteza pesa yake. Kiongozi yoyote ameenda akatoa pesa, watu wakakula wakashiba, akiingia fanyagi kazi, anangojaga niibe, nijaze zile nilitumia, alafu niibe zingine zaidi. Maana 2032 ikifika, sina wahitaji na wanahitaji kula pesa. Raundi siendi kuomba mtu, nitakuwa niko nazo mfuko. Lakini wahao wao ndo wanakuambia tulichagua mtu bure kabisa ambaye hana maana, anakula pesa zetu, na zile pesa anarudisha ni nyinyi mlikula. So for us to have proper medication facility, tupate scan inafanya, tupate CT scan inafanya, x-ray, Kila kitu, madawa zimejaa. Lazima mwananchi ajukumike, ajue kwamba sitaungama kuwa miongoni ya zile maovu ambazo zinafanyika.
Ndio, maneno yako ya mwisho tukimaliza, kwa sababu naona muda umetupa kisogo, lakini bado mambo bado ni mengi ambayo yanastahili kuzungumziwa. Najua unaweza kutenga muda wako baadaye ama siku nyingine ili tuweze kuyazungumzia, kwa sababu bado kapu ni kubwa kuhusiana na haya maneno ya civic education to voters. Ni jambo ambalo linastahili ikiwa tumesalia miezi michache tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Tukimalizia, maneno yako ya mwisho.
Ningependa kuhimiza wapiga kura na viongozi tushikamane, tuhakikishe tuna uchungu na jimbo letu, maana kiongozi asiyekuwa na uchungu na watu wake hawezi kupeleka hilo jimbo mbele. Kiongozi ambaye hana uchungu na watu wa Mbololo huwezi leta maendeleo Mbololo. Mimi ni mambo mengi ningeweza kufanya, lakini nimesema wacha yakae yasimame, ning'ang'ane kama ninaweza badilisha maisha ya Mbololo. Watakaponikumbatia, Mbololo itabadilika. Watakaponiruhusu nifanyie kazi, Mbololo itabadilika. Na ndio maana hata kuja hapa, hii ni klipu ambayo haitaipotea. Hata baada ya miaka 10 ukitaka kwenda Igembe uangalie huyu bwana alikuwa ameongea akasema nini. Hii ni kamba nimejiweka kwa shingo. Nisipofanya yale nimenena hapa, basi yatakula kwangu. Na kwa sababu siwezi taka kula, maono yangu si ya kutaka kuwa MCA tamu moja mbili niache. Ningependa hata kuwa rais siku moja wa nchi ya Kenya. Nikisema hivyo watu wengi husema huyu bwana ni kama anapagawa, kichwa kinaruka. Lakini nitakapoingia MCA nichape kazi vizuri. Tumeona watu wametoka MCA wakaenda ubunge, wakaenda governor, wakaenda senate, na hata wakasema wanataka kuwa rais. Inategemea na vile utakavyoshughulikia watu wako, kwa sababu baada ya kipindi cha miaka 5 sistahili kurudi mashinani kwenda kuambia watu nimewafanyia, si watakuwa wameona? So jukumu litakuwa ni lao. Mimi nikienda mashinani nitaenda niwaambie bado niko nawania, uamuzi ni wenu. Mkiamua kunirudishe munirudishe, mkiamua msinirudishe msinirudishe. Na ninapoingia pale ndani nikute mambo ni magumu, siwezi kubadilisha Mbololo, basi nitaachana na hicho kiti, nifanye mambo yangu mengine ambayo nitaweza. Sijaitaka kufanya kazi nikuwe failure.
Walikwisha tu
The moment I realize I can be a failure, then I don't know, I don't need to do it.
Asante.
Karibu sana.
Walikwisha tujua wakitutesa sana, watarudi mtaa na uongo, yeah. Wanaleta ahadi, ahadi chungu nzima, eti wanatujali, hiyo ni uongo. Usije ukasema hukuonywa, ukiwapa bega wakupa mzigo usioweza. Oh, tutatinga